Mungu anamuonya mwanadamu kuhusiana na njia zake mbaya, na Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu ako na ziwa la moto ambaye anakusudia kumweka mtu yote ambaye yuko duniani na anaishi maisha machafu. Ufunuo 21:8. Mungu yuko na ziwa la moto na ataweka watu ambao wanaishi maisha machafu. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Lakini waoga, wasioamini, watu ambao wanaangalia pornografia, watu ambao wanalala na bibi za wenyewe, watu ambao wanaishi maisha machafu, wasioamini, wachafu, watoaji mimba, watu ambao wanasema mimba itolewe, wachafu, walaji miraa, mugoka, chang'aa, bangi, uchafu, wauaji, wauaji, watu ambao wanaweka mbegu za kiume chini, wauaji, watu ambao wanatumia mipira, wauaji, watu ambao wako kwa masturbation, punyeto, wauaji. Iko kwa Mwanzo, kuna mtu ambaye anaitwa Onan kwa maandiko, kuna mtu anaitwa Onan kwa Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, alikuwa anaishi maisha machafu, kazi yake ilikuwa ni kufanya punyeto. Mungu alimuua, Mungu alimuua. Unaishi maisha hayo, Mungu yuko na ziwa kwa ajili yako, atakuchoma kwa ziwa hilo milele. Mungu hadanganyi. Tubu dhambi hiyo, wachane nayo, geuka, mwamini Yesu Kristo, uishi maisha masafi, uishi maisha matakatifu. Wazinzi, wazinzi, hujaolewa unalala na wanaume, we ni mzinzi. Umeoa unatoka nje ya ndoa yako, we ni mzinzi. Wazinzi, washerati, we mwili wako umekuwa kama soo ya wanaume. Watu wangapi wanajua mwili wako? Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya na mwamini Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanaye ni Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu ametolewa. Mungu anakuambia tubu, tubu, umwamini Yesu Kristo, uishi maisha masafi,